Katika hali isiyokuwa ya kawaida, shahidi watatu katika kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83, ambaye ni askari wa jeshi la polisi mwenye namba G1727 Koplo Patrick, ameieleza mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwamba hajui washtakiwa hao wanashtakiwa kwa makosa gani. Kwenye hati ya mashtaka ya kesi hiyo, Zumaridi na wenzake 83 wanakabiliwa na mashtaka manne ambayo ni kufanya kusanyiko lisilo na kibali kinyume na kifungu cha 74(1) na 75 cha kanuni ya adhabu na kumjeruhi Sajenti Evodius kwa kumshambulia kwa kutumia ngumi, mateke na mawe sehemu mbalimbali za mwili wake. Mashtaka mengine katika kesi hiyo ni pamoja na kumjeruhi Koplo Patrick mguuni na kumjeruhi Inspekta Temi kwa kutumia ngumi, mateke na mawe sehemu mbalimbali za mwili wao walipokwenda kuwakamata washtakiwa hao. Baada ya wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio kumwongoza shahidi kutoa ushahidi wake, Hakimu Mushi ameiagiza jopo la mawakili wa utetezi linaloundwa na wakili Stephen Kitare, Linus Amri, Melkizedek Gunda na Silas John kuanza kumuuliza shahidi huyo maswali kuhusiana na ushahidi aliyotoa mahakamani hapo. Akianza kumuuliza swali shahidi huyo, wakili wa utetezi Stephen Kitale amemuuliza Koplo Patrick iwapo anajua mashtaka aliyojua kuyatolea ushahidi kuhusu Mfalme Zumaridi na wenzake 83, ambapo shahidi huyo ameieleza mahakama hiyo kwamba hafahamu wanashtakiwa kwa kosa gani. Shahidi huyo alipoulizwa na Kitale iwapo anafahamu kwamba Mfalme Zumaridi na wenzake wanakabiliwa na kosa la kufanya kusanyiko lisilo na kibali, ameieleza mahakama kwamba hakuwa na taarifa hiyo, badala yake alijua wanawakamata washtakiwa hao kwa kosa la kujeruhi maofisa wa jeshi la polisi. Pia shahidi huyo ameieleza mahakama hiyo kwamba mkuu wa msafara ambaye ni askari wa polisi na mkuu wa upelelezi wilaya Nyamagana, Inspekta Temi, ndio alitoa agizo la kuvunja mageti ya nyumbani kwa Zumaridi baada ya kutoa amri mageti hayo yafunguliwe bila mafanikio. Kitale alipomuuliza shahidi huyo iwapo alishambuliwa kwa ngumi, mateke na mawe, shahidi huyo ameieleza mahakama hiyo kwamba hakupigwa mateke na ngumi, badala yake alipigwa jiwe na mshtakiwa namba 33 aliyemtaja kwa jina la Meshak son of Joseph, huku jina halisi la mshtakiwa huyo likiwa ni Meshak Joseph. Shahidi huyo alipoulizwa iwapo kuna uharibifu wowote uliotokea kwenye gari la polisi baada ya kushambuliwa na washtakiwa, ameieleza mahakama kwamba magari yote ya polisi hayakupata madhara yoyote. Kesi hiyo imeitwa leo kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa ushahidi wa upande wa jamhuri chini ya hakimu Crescencia Mushi.
Usikilizwaji wa mashahidi wa upande wa jamhuri, na mashahidi hao tulikuwa na mashahidi wawili ambao wameweza kutoa ushahidi wao, na katika ushahidi wao ni kweli kabisa hatuwezi kulizungumzia swala hilo, ni mapema sana. Ushahidi upo, umetolewa, tunasubiria tu namna gani ambavyo haki itatendeka. Hakika kila kitu kinaenda vizuri, spidi ya kesi ni nzuri, mwamko ni mzuri sana, mashahidi wametoa ushahidi wao vizuri sana. Sisi upande wa utetezi tuko vizuri, tunaendelea vizuri na tunatakia spidi hii iendelee kuwezesha mashahidi wengine waje ili tuweze kumaliza kesi. Na uzuri kwamba kesi sio za kukaa nazo muda mrefu. Kama kesi ipo ifanyike, ipate hatima yake, haki iweze kutendeka kwa wakati. Tunasema hivyo kila siku kwamba mashahidi wapo, kesi ipo, utetezi upo, prosecution wapo na mahakama ipo. Kwa hiyo kwa maana hiyo hatuna umuhimu wa kuendelea kukaa na kesi ambazo hazina nafasi ya kukaa mahakamani. Kwa hiyo tupunguze mrundikano wa kesi kwa kusikilizwa kesi kwa wakati.
Kutoka mkoani Mwanza, Mgongo Kaitila wa Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu, ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.